This is special for you.
Kushukuru sana kwa kuwa karibu na Special for You TV, wananiita J Special. Leo nazungumzia kwa nini watu wengi wanazungumzia kwamba mapasta ni Freemason, wengine wanasema ni Illuminati. Ni sababu zipi? Leo nakuja na njia fafanuzi kabisa kwa nini watu wanakuwa wanafikiria jambo hilo hapo kwamba mapasta ni Freemason ama Illuminati. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka tukizungumze. Maana watu wanajiuliza, hivi Mungu amewaleta hawa wote wakawa manabii? Mara huyu kajaza watu, huyu kafanya hiki, huyu kaponya hawa, na kila mtu anasema yeye ni nabii. So watu wanajiuliza, je, huyu ni nabii na yule ni nabii? Yaani sababu ni zipi ambazo zinapelekea mpaka issue hiyo inakuwa hivyo? Sababu ni moja, ni kitu ambacho imani za watu zinakuwa ni finyu. Hata Yesu, watu waliomkataa ni wale waliokuwa wanamjua. Yaani wale watu wanaokujua wewe ndio watu ambao wanaweza wakakukataa mpaka pale waone watu wengi sana wamekukubali, ndio baadaye wanakuja kuregret na kusema kwamba kumbe na sisi tungemkubali, sisi ndio wa kwetu na tulimkataa mapema. Na ndio maana ule msemo unasemaga nabii hakubaliki kwao. Haukutoka wapi? Ulitoka kwa Yesu. Lakini pia hata Mtume Muhammad aliweza kukataliwa kwao. Kwa sababu gani? Hebu jiulize, mimi nimezaliwa kwenye community fulani, labda hapa napoishi nimezaliwa hapa, alafu ghafla tu nikatokea nikasema kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ndiye nafsi ya Mungu, si mwingine. Na wewe unamjua mama yangu, unamjua na mtu ambaye yupo karibu na mama yangu. Kwa mfano right now tunajua kabisa tukiona watu wanaishi pamoja ama wako pamoja wanadeti, sasa tunajua kabisa hawa watu tayari waishaingiliana kimapenzi. And then ghafla baadaye tunakuja tunaona mtoto amezaliwa, alafu tunasema kwamba huyu mtoto si mtoto wa fulani. Kwa mfano mtoto wa Maria na Yosefu, watu walikuwa wanajua kabisa huyu ni mtoto wa Maria, huyu ni mtoto wa Joseph. That's why Yesu alikataliwa kwao. Hawakumkataa kwamba walimuona ni mtu mbaya, bali walimkataa kwa sababu walikuwa wanamjua, alafu akaja akasema yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ni Mungu. Yani hicho ndicho kitu watu walichokikataa. Sasa ndicho tunachokizungumzia right now. Tunamjua fulani amezaliwa sehemu fulani na ana ndugu zake baadhi, na akakuwa kwenye maisha labda ya chini sana, lakini kutokana na maisha yakawa magumu, tukaona mwisho wa siku tukaona ameanzisha kikanisa tu, labda ameweka kitenti, alafu anakuwa ameanzisha hapo, ama alianzia mtaani, anaenda anahubiri mtaani, akitoka mtaani anakuja anaanzisha kikanisa, anasema, anapita kwa magari, jamani kuna kanisa letu liko sehemu fulani, watu wanaanza kufika hapo, wanajaa wanajaa taratibu, anaanza kusema yeye ni nabii, anaponya watu, miujiza, anafanya miracles tofauti tofauti, kufanya watu watembee, vitu kama hivyo hapo. Matokeo yake watu wanajaa. Unajua watu siku hizi hawajai kwa sababu wewe unaombea, wanajaa kwa sababu wewe unatoa miracles. Hata Yesu watu waliposikia miracle miracle, ndipo walipoanza kujaa kwake, kuongezeka kwake kila mahali alipokwenda tofauti. That's why kuna features tofauti tofauti zinakuwa zinatokeza, sijui India, Yesu alienda India, Yesu alienda China, Yesu alienda Uingereza, Yesu alienda wapi? Yani kuna hizo, nitakuletea na hiyo story kwa nini watu wanazungumzia hivyo. Lakini kubwa zaidi tunachozungumzia ni kuhusiana na mapasta, kwa nini wanaitwa Freemason. Sababu nimekupa reason ya kwanza ni hiyo, ni mtu ambaye unamfahamu alizaliwa sehemu fulani na amekuwa na ana ndugu zake na ana wazazi wake, lakini ghafla tukaja kusikia kwamba yeye ni nabii wa Mungu, kachukua hekari kadhaa na ameweka kanisa lake hapo na watu wameanza kujaa. So kutokana na kile ambacho kinaaminika, Freemasons huwapa watu nguvu, huwapa watu power. Yani shetani anaweza akakupatia wewe nguvu ya kuweza kuponya mtu kama nani, kama Mungu vile anavyoponya, ili tu baadhi ya watu wakuamini wewe, waweze kusema ni wewe. So hatuwezi kusema kwamba wale mapasta sio watu ambao labda wametoa nguvu kwa Mungu. Kuna baadhi yao ambao kweli in real wametoa nguvu kwa Mungu, na kuna baadhi kweli hawatoi nguvu kwa Mungu. Na sababu hiyo Ya kuweza kuaminika kwamba wao ni Freemason ni vitendo vyao vinavyofanya, maneno yao wanayoyazungumza, maisha yao walipoanzia, walianzia wapi, wametoka wapi. So imani za watu zinakuwa ni ndogo, ni haba kutokana na kumfahamu mtu. Ila mtu wa mbali sana, tulikuwa tunamuona mtu anajulikana kama Elgon. Elgon alikuwa anatoka huko Ulaya na anakuja Afrika, anajaza watu, viwete wanatembea, sijui nini, sijui yule mzee alienda wapi. Anyway, sasa hivi akija Mwafrika tunasema huyu ni Freemason, huyu ni Illuminati. Akija mzungu akakushika ukapona, tunasema huyu katumwa na Mungu. Ndipo maana imani inaletwa kwamba baadhi ya watu waliamini Yesu ni Mwafrika, wengine wakasema kwamba Yesu ni mzungu, lakini ikaaktiwa movie ya Yesu na tukamwona yule jamaa aliyeakti movie ya Yesu na ile movie ikasambaa sana. Na baadhi ya watu wakaweka picha za yule Deacon, anajulikana kwa jina la Deacon, wakaweka picha zake kwenye majumba. Lakini ile ikumbuke ni kama movie hizi tunazoaktiwa ambazo ni mtu kaona, watu wakafikiria wakasema tuigize kitu kama hiki hapa, na mwisho wa siku tuweze kuwapelekea watu, kwa sababu ya imani ya watu wataweza kutuamini na kutukubali. Ama movie ikauzwa sana na ikapendwa. Hawakuwa na malengo ya kusema kwamba wao ni wakina Mungu ama yule ndo Yesu, hapana, bali walikuwa wameigiza vile kwamba watu waweze kununua movie zao. Ile ni movie watu walioigiza. Sasa hivi kuna Noah, kuna sijui nani, movie za watu kibao, Yusufu, kuna movie nyingi na hata action movie tunaziona na watu wanabai. So it was a business, but because kutokana iliaktiwa kiimani zaidi na ikaingizwa kwenye vitabu vya Mungu kwamba wameigiza kutoka kwenye vitabu vya Mungu, basi ndipo watu wakaichukulia kwamba huenda kuna baadhi ya watu, of course even us, even me, tulikuwa tukiamini kwamba yule ni Yesu kwa sababu tulikuwa wadogo na wazazi wetu, lakini the more akili inakuwa kwamba yule sio Yesu bali aliigiza matendo ya Yesu, au sio? So kupitia hapa Special for You TV nadhani umenielewa kwa nini mapasta wengi wanaitwa mafremasoni Illuminati. Ni sababu hiyo kwamba wamezaliwa katika community fulani, wanajulikana hapo, na mwisho wa siku wanaanzisha kitu hapo, alafu wanapoonekana kwamba wanasema wao ni watoto wa Mungu, wanashika, unajua vile vitambaa watu wanashika, wakifanya hivi watu wameanguka. Unajua Yesu hakuwa anafanya vitu kama hivyo. Akiwafanya hivi ya upepo, watu wote wameenda chini. Akija akikusukuma hivi, anakushika, anakusukuma, and then unaenda chini. So watu wanashindwa how hawa watu wote wanaanguka chini, mamia ya watu wanafanywa tu hivi, wanaanguka chini. Ni upepo wa Mungu gani huo ambao unawasukuma watu? That's why imani inapotea. Lakini kubwa zaidi ni hilo kwamba umezaliwa kwenye community fulani, alafu katika hiyo community wewe unakuja kuanzisha kanisa hapo. Unadhani nani atakukubali wewe unaposema ni nabii wa Mungu, ni mtoto wa Mungu? Wote watakuona wewe huyu unatumia nguvu za giza ili kuweza kujipatia faida, pesa, lakini si kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Ndio maana manabii ni wengi sana sasa hivi, kila sehemu ni nabii, nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, nabii wa Mungu. So inapelekea watu imani zinapungua. Zamani makanisa yalikuwa ni machache sana, lakini sasa hivi mke na mme, rafiki na rafiki wanaanzisha kanisa, lina grow, linakuwa kubwa. Hatukatai kuanzisha sehemu ya kuabudia, lakini tuanzishe tukiwa na weredi wa kuanzisha kanisa. Na ndio maana tunaona nchi kama Rwanda, Kagame alisema kwamba hawezi kukubali kila mtu awe na kanisa tu. Hapana, kuna watu wengine hapana, haiwezekani. Lazima uwe umesomea kabisa, unauelewa, kwa sababu wengi wanatumia nguvu, power kutoka sehemu nyingine, si kwa Mungu, ili kuweza kuwadanganya watu kwamba wanatoa miracles. Mimi naitwa J Special, nikiongea sana, weka comment yako hapo chini. Unaweza ukawa uka compliment ama uka complain kwa kile ambacho nimekizungumza, lakini sijakiongea kwa ubaya. Kwa nini mapasta wengi wanaitwa Freemason ama Illuminati? La sababu kubwa ni hiyo, umezaliwa kwenye community hii na ukaanzisha kanisa hapo, ukasema wewe ni mtoto wa Mungu. Watu wamekujua, maybe hata ulikuwa una date watu fulani, wewe ulikuwa muhuni muhuni ukaokoka, and then mwisho wa siku usema wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe hauna dhambi, umetoka kwa Mungu. Hapana.
Tuchukulie dini kama ilivyo, lakini wakati mwingine pia ndio maana wanakwambia ili ufanikiwe, toka ile sehemu ambayo ulizaliwa, nenda kafanye kitu chako sehemu nyingine, na mwisho wa siku huko utafanikiwa, kwa sababu they don't know you. Wanaokukataa ni wale wanaokujua. Even ndugu zako watakukataa. Sometimes unaweza ukaanzisha hata kanisa, lakini ukashangaa kabisa kwamba hata ndugu yako wewe, hata mama yako haji katika ile kanisa kusali, kwa sababu wewe umeondoka kwa lile kanisa ambayo yeye analiamini, ukaenda kwenye kanisa lako na ukaanzisha vya kwako. It's not bad, kwa sababu mama na baba ni njia ya wewe kuzaliwa, kupita, kuweza kuja kuanzisha maisha yako, kwa sababu na wewe unakuja kuwa baba ama mama. Mimi sina mengi, nasema be simple, be social. Home of Trends, follow katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1, lakini ukinicheck pale Facebook, ukinicheck TikTok na hapa YouTube natumia Special for You TV, na pia ukinicheck pale katika mtandao wa Twitter natumia Jack Special _1. So be simple, be social, au sio? Usisahau kutufollow pote hapo, au sio? Kama imekubamba nashukuru sana, kama haijakubamba pia nashukuru. Weka comment yako hapo chini kwa kile ambacho tumekizungumzia hapa. Nasema happy new year once again kwa wale wote ambao wamefikia mwaka 2023. Mimi kama Jack Special nasema asante sana kwa kuwa karibu na Special for You TV. Usisahau kutufuatilia. Soon tu tutaingia mtaani tuanze kuinterview watu, kuhoji watu vizuri sana yale ambayo tunayazungumzia. Je, watu wanaamini kipi? Kwa nini watu wanajiita hivyo manabii? Na kwa nini kama kweli ni manabii wanakataliwa katika jamii zao? Sina mengi.